Habari anasema maulidi ni bid'a, hajafanya mtume wala sahaba ridwanullahi alaihim, lakini anasema mwisho, mimi nimepata ushahidi kiasi, mtume alikuwa siku ya Maashura anafunga kusherekea siku Allah ameokoa Musa na amemngamiza Firaun alayhi laanatullah. Katumia hivi, katumia kiasi, asema inafaa. Wako ulama Suyuti anasema inafaa. Sasa madama maulidi ni bid'a na sio sunna ya mtume sallallahu alaihi wasallam, na hakuna mtu akasema ni sunna. Sasa kama yuko watu wanasherehekea siku ile ni Waislamu ndugu zetu, sisi nitakiwa kama wewe unaona wamekosea, nenda mfuate, sema khata, mrekebishe. Na wewe upande pili unaona watu ndugu zako wengine wa ahli sunna maulidi hawafanyi maulidi, usimtukane, hawapendi mtume, hawapendi mtume. Tunambana leo jina ya ajabu ajabu, ni hatari. Na wengine wanaambia wanasema maulidi jina fulani, tanabuz bil alqab, sharia haikubali. Maulidi ni bid'a, sio sunna, mtume hajafanya wala hajaamrisha, na imekuja baada mtume kafa, baada karni bora tatu imeondoka. Imam Shafi alikuwa hajui maulidi, na Abu Hanifa na Ahmad bin Hanbal na sahaba na tabi'in wakati walikuwa ipo, baadaye ameletwa. Kwa watu ulama wameona Al-Izz bin Abd Salam, Imam Suyuti inafaa, yuko wengine anasema haifai. Lakini mimi lengo yangu hapa kitu moja, wewe nitakiwa unaona maulidi kwako inafaa, usimtukane watu ambaye anaona hafai, maana wakati mtume haipo. Na hawa ambayo ndugu zako wanafanya maulidi, na wewe usimkufurishe, na wao wasikufurishe wewe. Kwa nini? Na mtume kakataza kitu. Mtume asema la tarji'u ba'di kufaran yadhribu ba'dukum riqaba ba'd. Anatoa wasia Mtume sallallahu alayhi wasallam, mtu wangu natoa wasia, usiwe baadaye nyinyi kufar unakufurishana, baadaye itakuwa tumwaga damu tuwana sisi kwa sisi. Bali Ahlus Sunna wal Jamaa. Zangu na saha wangu mimi Sheikh Sami Taymiyyah anaona maulidi ni bid'a kwake, wala hakubali. Lakini katika kitabu yake Iqtida'u Sirat al-Mustaqim anasema huenda Allah ataamba thawabu. Jawabu langu umeeleweka? Kama unataka upime mimi niko wapi, utachoka hapo mpaka alfajiri. Mimi sio tabia yangu kugawa Waislamu. Masala hii kauli ngani na nguvu, kauli na nguvu, watu wanaongea pembeni hapa, sio mbele ya watu. Yaani leo mimi napita barabarani kule, hawa wanacheza timu yenu, sio timu yenu inaitwa kwetu kule Yanga au Simba. Unajua? Anachukua mimi mtu mmoja Sheikh Abdul Qadir, njoo chukua referee, hakam. Tafahamu mimi nakuwa referee ya mpira jamani? Nafahamu mimi? Kwa nini? Nitakiwa mtu amesoma, anajua kanuni ya mpira, sio? Mimi mtu mpira ameingiza katika mkono hivi nasema goal. Napiga firimbi sijui. Leo sisi masala nzito ulama wamekhtalafiana zamani, tunaweka mbele watu hadharani. Haya, muumini nyinyi hukumeni, hata hukumeni watu hawajui dini. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maulidi ulama haipo, ni bid'a, lakini watu wanafanya maulidi ni yao nini? Kukufuru Mungu. Ni yao kumnani kumtakasa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huenda wamekosea, huenda binadamu wao kama yuko akhta katika maulidi, wao mpe nasaha ngo ushahidi. Na wao wanasoma maulidi, hawa watu hahudhuri maulidi, hawa hapendi mtume, hawa hangii moto.
Wewe wafikiria kuna kitu kiovu kiasi cha kuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akizungumza fadla na hurma ya mji wa Madina, asema man ahdatha fiha hadathan, yoyote mwenye kuzua uzushi ndani ya Madina, au awa muhdithan, au akamficha mzushi, fa alayhi la'natullahi wal malaikati wan nasi ajma'in, laana ya Allah iwe juu yake na malaika wote, kwa idadi ya malaika na idadi ya watu wote. Huyu amelaaniwa, anayezua uzushi. Na wengine katika wanaoviona wanasema na hii ni kila mahali, anayezua uzushi aingia kwenye hii laana. Ona machezo bwana, watu wana kijitwari cha pigwa tu. Sababu watu hawajui ile athari mbaya ya bid'a. Kuna haja ya kuzungumza hili jambo mpaka watu waogope kufanya hili jambo, jambo ovu ovu sana. Kisha waja hizbiyuna hapo wafanya tamia bwana. Mtu aulizwa hukumu ya maulidi nini, watia watu kichochoro hiki au watu kichochoro hiki, vichochoro vishazibwa majengo, wewe utapita na wapi? Watu washasoma zamani, watu kupiga vichochoro hivyo kuvuta futa bangi, sijui msikia harufu harufu yake nyinyi, mara vichochoro. Hakuna tena mambo ya vichochoro vichochoro.
Watu sasa wako moja kwa moja hivi, mwambie mtu yafaa haifai. Si ukitafuta msimamo wangu, kama anatafuta msimamo wangu awe taketi na mimi mpaka alfajiri, nipana uonyesha msimamo wangu uko wapi. Sisi tutakuelewa msimamo wako. Msimamo wako mudhabdhabina baina dhalika la ilaha ulai wala ilaha ulai. Msimamo wako wayuriduna yattakhidhu baina dhalika sabila ulaika humul mubtadi'atu haqqan, hao ndio wazushi wenyewe hao hao ambao wataki kwenda huku wala yeye yuko katikati, yani dhul wajhaini, akija kwa huyu ampende, akija kwa huyu ampende, dhul wajhaini. Leo watu wamekuwa wasifiwa kuwa na nyuso mbili, lakini yule mtu ambaye yazungumza moja kwa moja aonekana yule ni mbaya yule. Sisi tuwaonea watu huruma, wasiingie kwenye laana, wasiingie kwenye ghadhabu ya Allah, ndio tuwaambia ukweli. Ama mtu akaja kukwambia kuwa lakini kuna mwana wa chuoni fulani mwingine, wajua hii kauli kuna wanavyuoni wengine nasema hivi, kuna wanavyuoni na wengine nasema hivi. Hata pia masala khalqul Quran, wako wanavyuoni Mu'tazila wanasema hivi na wasunna wanasema hivi. Itakuwa sasa anayesema Quran makhluq sawa na anayesema si makhluq sawa. Basi kuna mambo mengi baba, kuna mengi kweli kweli katika aqida al-asma was sifat. Jahmiya wasema hivi, Mu'tazila wasema hivi, Ash'ari wasema hivi, na Ahlus Sunna wamebakia vile vile. Ahlus Sunna wamebakia katika nini? Wamebakia katika ijma' ya salaf. Na baada ya ijma' hata akaja mwana wa chuoni gani akazungumza, kauli yake itawekwa pembeni, watu watabakia katika ijma' ya salaf vile vile. Na jambo la maulidi hivyo hivyo, wale wanaovyuoni waliokuja baadaye wakaja wakazungumza kuwa pengine yaweza kuwa yafaa makadha wa kadha, la yu'ba bihim, hawataangaliwa katika hilo. Kwa nini? Kwa sababu ijma' ya salaf iko. Hawakufanya wote karne tatu zile bora wote kwa ijma' yao wote kwa hii ni bid'a. Na wewe uko wapi na kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala? Waitoa vipi? Kila bid'a ni upotofu. Huu ni upotofu mzuri, sio? Wa kulla dhalalatin fi nar, hatuonyesha upotofu wa peponi, upotofu wa peponi. Baada ya maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na ijma' ya salaf, hata akaja nani akazungumza huko mbele, kauli yake haitaangaliwa kwa sababu kauli yake imetanguliwa na ijma'. Mwaelewa? Ishatanguliwa na ijma' huko nyuma. Na ndio maana waliosimama wote dhidi ya Imam Ahmad mmoja tu, hawakuangaliwa wote hao waliopita, hawakuangaliwa. Kwa nini? Sababu jambo la kuwa Qur'an ni kalamu Allah ni itikadi ambayo ina ijma' ya salaf tangu huko kale.
Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.